Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Maulid Mtulia amesema serikali haijasahau ujenzi wa barabara ya Akachube iliyopo Mwananyamala na kwamba muda wowote kuanzia sasa ujenzi wa barabara hiyo utaanza. Akizungumza na Kurasa katika mahojiano maalum, Mheshimiwa Mtulia amesema ujenzi wa barabara zilizopo katika jimbo hilo kwa sasa bado unaendelea na utafika mpaka kwenye barabara ya Akachube ambayo imekuwa ikilalamikiwa na watu wengi.
Tuko kwenye mpango tunataka kuanza ujenzi wa barabara ya Akachube. Kama unavyojua ni barabara pendwa sana, lakini imevumka. Kwa hiyo katika kata ya Kijitonyama tunakwenda vizuri, lakini ukija Kijitonyama pamoja na Tandale na Magomeni na Ndugumbi, tumejenga ile barabara ya Mlandizi ambayo inaanza Magomeni hapa kanisani inakwenda mpaka Sinza.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wanaoishi katika mtaa huo wameeleza hisia zao juu ya ujenzi wa barabara hiyo kuanza na kusema kwamba utasaidia kupunguza msongamano wa magari katika barabara nyingi za Makumbusho.
Tulikuwa tunapata shida kwanza, mvua inaponyesha maji vidimbwi vinakuwa vingi, naona ba uchafu unakuwa mwingi, ni kwamba uchafu hauendi, afu madimbwi yanakaa sana. Sasa hata jinsi ya kuitumia barabara unakuwa unapata shida jinsi ya kuitumia, unatafuta sehemu nyingine ya kupitia badala ile uliyoizoea.
Ase tunaweza tukayapokea vizuri sana kwa sababu barabara hii kwanza ilitengenezwa chini ya kiwango, na ilivyotengenezwa sidhani haikukaa hata miaka miwili, barabara ikawa mbovu mbovu mbovu, tena ikawa haipitiki. Kama ushawahi kwenda pale mbele, pana shimo moja kubwa sana, yani ambapo ikinyesha mvua huwezi kupita barabara hii. Kama ni kweli wanataka kutengeneza barabara hii ikawepo kama hii hapa ya kuelekea Makumbusho, kwa kweli tutafurahi sana wakazi wa Kijitonyama.